Karibu Tuzo Online.
Wananchi mapema sana.
Yeah. Kama kawaida yetu, tunajua uhakika, ukiwa na uhakika sana lazima uwahi kufika uwanjani. Lakini kama wenzetu wanasuasua kwa sababu hawana uhakika wa pointi tatu. Lakini ukiwa na uhakika wa pointi tatu muhimu, lazima ufike uwanjani mapema kwa ajili ya kuzidi kutia hamasa wachezaji wetu wazidi kufanya vizuri. Yeah.
Wenzenu wepi hao ambao wanasuasua hawana uhakika?
Hao makolo, si unajua makolo hao wakifika uwanjani hapa, ukisikia mechi saa 1 wamefika saa 12.
Ah bwana.
Hao wamefika saa 1 kasoro. Lakini sisi mapema sana unajua, kwa sababu ni wananchi pia tunajiamini na timu yetu inafanya vizuri, tuna club kubwa. Lazima ufike uwanjani mapema kwa sababu tunakuja kuchukua alama tatu, tunakuja kuvuna alama tatu. Hii ni sehemu yetu ya kuvunia alama tu.
Kwani mtani si jana akatoka kushinda?
Lakini si umeona goli lenyewe la kupewa. Yani goli kama unausha kota kota watungua embe, yani maana yake likianguka ndo poa, isipoanguka basi. Na singekuwa lile basi ingekuwa hamna kazi.
Wanasema mnasema Baleke mechi ya kwanza goli moja, wakati Musonda mechi ya kwanza na mikimbio mizuri.
Yule mchezaji unajua kwanza tofauti kabisa unaofanisha ukifanisha na Baleke na mchezaji kama Kennedy Musonda. Kennedy Musonda ni mtaalamu wa mpira na leo kama ataanza kama alivyoanza yule, tutarajie makubwa zaidi, tutarajie magoli mengi, na tukishakula jezi zetu nyeusi zile za mauaji, jezi za machinjio, litapigwa pira jingi sana, pira la Kibarcelona kabisa yani. Yeah.
Kwamba hujaona chochote kwenye usajili mpya kwa mtani? Sawa dogo yule ana wanao sana, Baleke anatupia na goli, unasema bado?
Kwa goli gani walofunga? Unajua kuna vitu vingine unaweza ukazungumza kwa sababu unaposajili wachezaji wamesajiliwa na wachezaji ambao walikuwa wanaanza kikosi cha Simba wapo nje. Waliosajiliwa ni bora, wanamaanisha manake wameona kama kuna udhaifu, wamesajili watu bora, wamekuja kucheza mpira. Wamepewa nafasi, wameanza uwanjani, lakini hamna maajabu. Wamepata pointi tatu, lakini tunaona maana yake yani bila lile ndondokela isingewezekana, ingekuwa hamna kazi. Kwa hiyo wamejitahidi, wamepata tu alama tatu, washukuru Mungu. Lakini sisi tuliowasajili hata kama wengine wakawa hawajacheza, hatuwezi kucheza mpira wa aina kama ile. Mpira Dubai ndio mpira lile.
Wanasema wachezaji 9 hapo hawapo.
Mimi katika mchezaji ambaye nimemwona kwangu the best katika mechi kama ya jana ni mtaalamu tu Kibudi Kibudenga.
Kibudenga.
Fundi wa mpira. Mikimbio kweli, na mikimbio ya hatari, anapiga mpira mwingi sana, kaumwaga sana Kibudenga. Hata Mbrazili mwenzake kocha yeye kamuelewa Kibu. Kibu mtu na nusu.
Si ndo alo assist jana.
Hey, Kibu mtu na nusu. Kibu anapiga mpira mwingi sana. Kibu huwezi kufanyisha na mchezaji mwingine unajua. Katika Simba hakuna striker kama Kibu, sio Boko sio nani. Sema Kibu hawampi nafasi, ila Kibu ni mchezaji hatarishi kabisa. Yeah.
Kwa angekuwepo kwenu pale na Mayele ingekuwa balaa tupu.
Kibu sasa ingekuwepo kwetu angepata nafasi. Unajua kuna nafasi nyingi, kuna hata maball boys si hatuna wa Yanga unajua. Kwa hiyo Kibu anaweza akafanya kazi kama hiyo. Lakini kucheza nafasi ile acheze awe kama second striker na Mayele, haiwezekani.
Kabisa.
Hawezi kupata nafasi kama hiyo, hamna. So na baba kuna Kennedy Musonda tena unafanya una compare na Kibu, ndivyo tofauti kabisa. Lakini kwa Simba, kwa grade kama ya Simba, classic kama ya Simba, kikosi kama cha Simba, Kibu anapata nafasi. Na ndio maana anacheza.
Bwana, wananchi leo Aziz Ki amerudi, lakini pia Bernard Morrison mtukutu amerudi.
Fundi wa mpira huyo.
Unaonaje mambo?
Huyo fundi wa mpira unamzungumzia hapo.
Mtukutu Beni kaaga na matatizo ya kifamilia, lakini tunaona anazindua taasisi huko kwao.
Kabisa, fundi wa mpira. Ghana boy huyo, mtaalamu wa mpira, anajua sana mpira. Unajua tusiongee tu unafiki unafiki. Unajua Bernard Morrison ukiachana utukutu aliokuwa nao, ila ana mpira mwingi sana mguuni. Huwezi kugombea mchezaji yoyote hapa Tanzania kwa nafasi anayocheza Bernard Morrison. Huwezi kumfananisha na mtu yoyote. Bernard atabaki kuwa Bernard, na ndio maana sehemu muhimu na mchezaji mkubwa siku zote anaonekanaga mechi muhimu tu. Achana na hizi bla bla wachezaji vichandimu chandimu nini Mechi kubwa Bernard Morrison anaamua. Mechi kubwa umeona mechi ya Azam. Ameperform, amefanya kile ambacho anatumwa uwanjani, amejikaza. Hiyo kutugombanisha gombanisha sijui oh ana ugomvi, sio anadai hela nini, hao ni maneno maneno ya kanga tu, hata kina mama wanatumiaga barazani.
Sema anawasumbua Morrison.
Lakini sisi tunapiga boli. Morrison ni mtaalamu wa mpira. Sasa kama kuna vitu hivyo hivyo wanasumbua watu, sio wanasumbua Morrison. Na ndio maana Morrison si mmoja tu, atakuwa wasili kambini kafika. Unawaona ambao wanasumbua mpaka leo hawajarudi. Yeah, lakini ambao wasumbui si mmoja tu, hana mbambamba huyo hapa Bernard. Hana mambo mengi, sema tu ndio hivyo, kuna watu wanampampu pampu nini makele makele. Sio alipotoka bado wanamtaka. Yeah, fundi yule.
Kwamba huku anamhitaji sana.
Unamwachaje? Karudi kaona anateseka, karudi. Sio kama kule alikuwa hawamtaki wamemwacha, wanamtaka lakini ameona wanateseka. Unakaaje sehemu babu hamna raha?
Au enjoy maisha kama ulipokuwa. Ndio maana akarudi amefurahia, yupo kwenye timu yake. Hii ndio klabu ambayo alikuwa anaitaka Bernard Morrison, na klabu ambayo anacheza mchezaji wote anatoka nje anakuja Tanzania anashumu anataka kucheza Yanga na sio klabu nyingine. Yaani akitajua timu zote unasikia tu anaweza kutaja Yanga African. Yeah, ndo Yanga, yani Yanga ndo timu kubwa.
Ya kwanza.
Yeah. Kwa hiyo yani huwezi ukasema mchezaji mwingine, oh sio nataka nicheze Simba ya City, sio Yanga Africa. Na ukiona mchezaji anatoka huko, ndio maana wachezaji wengine wanatoka huko wanataka kucheza Yanga, lakini nafasi inakuwa hakuna, ndio unakuta ameenda Singida Big Star, wanaenda kujifunza funza mpira kidogo. Tukiona kidogo kwa jicho la tatu kama huyu anatufaa, ndo anakuja Yanga. Lakini Yanga ndo klabu kubwa na ndo maana wachezaji wote wa nje wanajua, hata wa Kongo wa nani wanatamani kucheza Yanga na sio klabu nyingine yote. Yeah.
Na staili zao za kuchapa kama alivyochapa jana.
Yeah. Inonga mwenyewe anatamani kuja kucheza Yanga.
Kweli?
Anateseka tu ya.
Inonga yupo.
Inonga unamjua wewe.
Huyu huyu.
Sasa alikuwa anakuja wale sema ndio hivyo tu mshahara nini wa kusikia mchezaji anataka kuja club kubwa wakaongeza ongeza vinono unono kabaki kwa sababu ya hela.
Kwa hiyo mlishindwa hela nyinyi.
Yeye watu wame lakini Inonga alikuwa anakuja na alikuwa anatumzika anacheza mpira mzuri kabisa. Inonga kaja kwenye timu, alikuwa anataka kuja kwenye timu kubwa. Unajua lazima ucheze timu kubwa uonekane. Na sisi ukiuzwa kutoka Yanga huwezi kuuzwa tu unarudi wapi Azam si wapi Yaani ukitoka ukiona mtu anatoka Yanga aenda Azam, chunguze vizuri huyo. Akili zake haziko sawa. Mchezaji huwezi kutoka Yanga ukaenda Azam blaza, yaani unapotea. Yaani unapotea kabisa. Na ndio maana wachezaji wakubwa wapo Azam wanashumu wanataka kucheza wapi? Yanga Africans. Kwa hiyo mchezaji yote ambaye atoka Yanga anacheza atoka Azam anacheza Yanga. Sio mchezaji atoke Azam, atoke Yanga anacheza Azam. Ni vitu mbingu na ardhi ndugu yangu, tofauti kabisa. Huwezi kuwa mkubwa.
Sio wanaotoka Azam wanakuja kumalizia pensheni Yanga.
Sio anamaliza pension, anakuja kujifunza mpira zaidi. Sisi tunatengeneza watu. Sisi tunatengeneza watu. Mtu yote unamuona akitoka timu yote unajua akija Yanga Africans lazima awe mkubwa zaidi. Umeona Mayele. Kuna wewe ulikuwa unamjua Mayele? Ulikuwa unamjua Mayele?
Kwa mbali.
Ulikuwa unamjua Mayele?
Kwa mbali.
Sasa hivi yani Afrika inamfahamu.
Si alikujaga na Kongo ile akatufunga na kutufunga.
Achana na hao wakina sio wakina Popcorn sio wakina nani wakina Chama sio achana nao wakina nani sio nani Mix achana nao. Sisi Mayele anajulikana Afrika nzima sasa wanamjua Mayele. Ni striker ambaye ni hatarishi Afrika nzima anajulikana Fiston Kalala Mayele. Achana na Tanzania, ni Afrika na dunia kiujumla. Kuna mchezaji anaitwa Fiston Kalala Mayele. Ukimwangalia kwa mbali ni Haaland mtupu. Mtaalamu.
Mchezaji bora wa Kongo huyo.
Yeah, na ndo so yani yule mpaka amepewa mchezaji bora wa Kongo maana yake hadi Afrika inamfahamu. Kwa sababu angekuwa hafuatiliwi na kwa sababu anacheza club kubwa, angecheza timu zingine hizi kajamba nani? Asingeonekana. Anaonekana vipi sasa unafikiri?
Naambiwa leo mna beki la chani lina kabadi kimvuli hilo.
Huyu anakaba hadi dua, sio kivuli tu, anakaba dua, anakaba hadi mashabiki wa timu pinzani. Yeah, yani mechi anaimaliza nje ya uwanja kabla hajaingia uwanjani. Yeah.
Ali Kamwe anasema ilia sana alivyoambiwa amefungwa magoli 10 mpaka sasa hivi.
Kasikia uchungu na leo yupo mbele hapo. Kwa hiyo tutarajie makubwa zaidi, na tukishakula jezi nyeusi na kwa swala Yanga wale unawajua wewe. Yanga wanakuwa moto sana, wanakuwa na hasira, ni kama majini si majini, mashetani si mashetani. Wanapiga mpira mwingi sana. Kwa hiyo wajiandae tu kisaikolojia. Yaani leo kama hamna Mayele kama hajaingia kambani mara mbili, Muhammadu naye kama Kennedy Musonda naye hajaingia kambani mara tatu mara nne. Sidhani. Yaani leo kama sio chini ya goli 5 7. Kama tukianza na double striker. Yaani tukianza na Kennedy Musonda tupo na Fiston Kalala Mayele. Wajiandae sana. Yaani leo kama sio goli 5 hata 7 tunazipata mapema mno.
Masau Bwire anasema mchumia juani ulia kimvuli, na kivuli cha kwao wao Ruvu Shooting ni Yanga. Ndiko ambako yeye anaona wanaenda kula kimvulini.
Yanga hii ni timu ambayo watu wengi wanapenda sana kuidadisi, yani wanakuwa wanajipanga waje kama kuja kujaribu jaribu. Hii sio timu ya majaribio, hii timu ya kazi. Na hapa sisi tumetumwa pointi 3 tu. Sisi haijalishi tunashinda goli ngapi, lakini tunatafuta pointi 3 muhimu. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia. Sisi sio sehemu yetu, ni sio sehemu ya kujaribu kama wanavyocheza na watu wengine wanapata hata sare. Sisi kwetu unafungwa kabisa. Yaani unafungwa na unavyojua toka tupoteze ile albiteni 49, tulipotaka kutengeneza albiteni 50, mpaka leo hatujapoteza mechi ya aina yoyote wala kudraw. Tunaendelea kuendeleza, muendelee kuhesabu, hesabu ziendelee. Yeah.
Bwana, cha mwisho kabisa tukiwa tunamalizia. Leo unaonaje wananchi kwenye mwamko wa kuja uwanjani?
Leo wananchi tutajaza uwanja, tutakuwa wengi sana, tutajaza uwanja kwa ajili ya kusupport timu yetu, na ndio maana tumefika mapema hii saa 9 hii alasiri. Tumeshafika hapa, watu wa kutosha. Tunasubiri kutazama mastweka na timu bora duniani ikicheza leo, na tunatafuta alama 3 muhimu kwa ajili ya kuongoza pointi zaidi.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho niwaambie tu watu wajitokeze, tusapoti timu yetu, wanunue jezi, wavae jezi, tujaze uwanja Benjamin Mkapa na endelee kufuatilia TV zetu za online TV kwa sababu nyinyi ndio mnatusupport na mpaka leo hii wengine wanapata habari wasiokuja uwanjani.